Inawezekana umekuwa ukitafuta mtoto kwa muda mrefu lakini bila mafanikio. Kwa hiyo kuna uwezekano pia wa vitu vidogo vidogo ambavyo vinakuathiri bila wewe mwenyewe kuvifahamu. Kitu cha kwanza, hakikisha uke wako unakuwa msafi. Ninapozungumzia kwamba uke kuwa msafi, nazungumzia kwamba hakikisha uke wako unakuwa hautoi harufu, hakuna uchafu wa aina yoyote ambao unatoka katika sehemu hiyo. Lakini pia hakikisha kwamba hakuna kipele au kinyama ambacho kipo katika aidha mashavu ya uke au kimetokea kwa ndani ya uke, kwa sababu hii huwa inaathiri mbegu za mwanaume kuweza kufika katika sehemu husika. Lakini pia hakikisha mwili wako unakuwa ni ule ambao unasapoti mazingira ya kuweza kubeba ujauzito. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo imekuwa ikiwapata watu wengi, wamekuwa na uzito mkubwa na wamekuwa wakitafuta mtoto kwa muda mrefu, lakini inashindikana. Kwa kama unahitaji kuweza kupata mtoto, hakikisha kwanza uke wako unakuwa msafi, lakini pia hakikisha kwamba uzito wako au mwili wako unakuwa ni supportive, unaruhusu kuweza kupata ujauzito. Ukiweza kuyazingatia haya mambo mawili, unaweza ukaitwa mama kabla mwaka haujapinduka.